Wewe utakuwa una akili timamu? Lakini lazima tujiulize swali la pili, nani wanakula hizi bilioni 795? Na wakiambiwa sasa umlo unakatwa, tunatengeneza mfumo utaoleta tija kwa serikali, watafunga mdomo? Watafunga mdomo? Sasa kwa nini tunataka tukubali kuwa wajinga? Kama wao zinazalishwa bilioni 795, sisi tunapata bilioni 3, bilioni 791 zinarudi kwenye matumizi. Hapa kuna genge la watu wana mlo, hawako tayari kuona mambo yanabadilika. Ndiyo maana kelele nyingi. Na we angalia sura za wanaopiga kelele wote, ukiwaangalia huoni kama wanayoyasema yanatoka moyoni. Wote kuna mahali wanachota na kuwekewa msukumo wa kutoa wanayoyasema. CCM tuna akili timamu, tuko imara. Habari yao wataipata wakati pale tija inapatikana. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaambie wana CCM wenzangu, wana Mbeya, Iringa, Rukwa, Songwe na Njombe, msibabaishwe, msiyumbishwe. Ajenda hii ni ya CCM, ajenda hii siyo ya mtu. Makubaliano haya ni ya CCM na utekelezaji wa serikali ni utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tusikubali kuyumbishwa hata kidogo. Baada ya miaka hii mitano kukamilika 2025, tutaulizwa tulioahidi tumetekeleza kwa kiwango gani. Tuwe na majibu. Tulioahidi tumefanya 1, 2, 3 na matokeo yake ni haya. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, niwaambie, hamna kiongozi anayopenda kuchukiwa. Ukimwona kiongozi yoyote anafanya jambo lolote lile, liwe jepesi liwe gumu, ujue anajua kwamba ana wajibu kwa ajili ya wananchi. Mimi kwetu ni nyanda za juu kusini, mkoa wa Iringa na Njombe ndio kwetu kabisa. Leo siwezi simama hapa nikatetea jambo ambalo siliamini na sioni kama lina tija kwa ndugu zangu, sioni kama lina tija kwa nchi yangu, sioni kama lina tija kwa chama changu ambacho nimepewa dhamana ya kukiongoza, dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wake na sio vinginevyo. Sasa kuna watu wanakaa kienyeji, wanatengeneza mazingira ya ujanja ujanja, eti hili jambo ni la fulani, fulani ametoka wapi? Hata angekuwa nani kwenye chama hiki, Chama cha Mapinduzi, ajenda ambayo haina maslahi ya chama hiki haiwezi pita hadharani, haiwezi pita hasirani. Na ukiona jambo linaenda hivyo, ujue tumelichakata, tumepima faida na hasara, tumeliruhusu liendelee. Jambo hili ni la Chama cha Mapinduzi. Ukimwona mwana CCM hajasimama kwenye nafasi yake kulisemea, kulitetea, kulielezea na kulisimamia, pata mashaka na uwana CCM wake, kwa sababu dhamira ya hili sio maslahi ya mtu, ni maslahi ya chama hiki, ni maslahi ya nchi hii. Na sisi tumepewa dhamana. Dhamana hii ina wajibu. Kuna watu hawana dhamana hii, wajibu wao ni kupepeta mdomo. Tuwaache wahangaike na dhamana yao, na sisi tubebe dhamana yetu ya kuongoza nchi. Tusimame kwenye nafasi yetu, tusiogope mambo magumu. Mambo magumu ndio kipimo cha uwezo wa mtu. Ukiogopa mambo, ujue wewe una changamoto, na ukiona jambo jepesi unavuka, jambo gumu unajificha, bado hujafikia kuwa kiongozi. Kiongozi anayejitambua ni lazima afanye maamuzi hata kama yanawaumiza wengine kwa maslahi ya nchi yake. Kwenye hili CCM tumeamua, hatuyumbi, hatufungi break, haturudi nyuma, na ninaagiza serikali ichakate haraka, twende mbele na sio vinginevyo.
Wasitucheleweshe. Tukipiga mark time tutapoteza muda, hatutafikia malengo na yale tunayoyakusudia kupata kama matokeo ya hili yatachelewa, na hivyo tutaruhusu maswali yasiyo na maana. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimeona niseme hayo na niwaambie CCM ina baraka 100% kwenye mchakato huu, na niwahakikishie maoni yote ya msingi tutachakata na kuangalia tija yake, na tutaweka msukumo kuhakikisha yanachukuliwa na kuingizwa kwenye mkataba sasa wa uendeshaji wa bandari, kwa sababu hii nchi ni yetu wote, tuna haki, lakini haki ya msingi ya kuleta matokeo chanya tumepewa dhamana ya kuiratibu na kuisimamia ili itokee. Na sisi hatufanyi makosa, wajibu huo tutaufanya mpaka tone la mwisho la jasho letu. CCM oye! CCM oye! Nimemsikia kiongozi mmoja anasema, unajua tutasimama mpaka huu mkataba uvunjwe. Eti anasema mkataba mbovu. Eti yeye ana uchungu na anatupenda sana, sisi tuandae mkataba mbovu, yeye atushauri tuuvunje kwa sababu tutapata madhara mbeleni. Ukiona adui yako anakupigia makofi unapotaka kufanya jambo, achana nalo. Na ukimwona adui yako anakunyoshea kidole unapotaka kufanya jambo, kaza mwendo, lifanye haraka, lina tija. Msibabaishwe. Narudia tena, tuko salama, mkataba una maslahi na nchi iko salama sana. Asanteni wana Mbeya, kidumu Chama cha